Praise God, precious servants of our Lord Jesus Christ.
Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe, wapendwa katika Bwana.
Jesus Christ is the narrow path leading us to the Father.
Yesu Kristo ni njia nyembamba inayotuongoza kuelekea kwa Baba.
The Holy Spirit is the helper along the narrow path.
Na Roho Mtakatifu ni msaidizi wa kuipita hiyo njia.
Precious servants of our Lord Jesus Christ.
Wapendwa katika Bwana,
Today we are sharing about the soul journey.
leo tutajifunza kwa habari ya safari ya nafsi.
The soul journey is what we are sharing about.
Habari ya nafsi ndicho kitu ambacho tunaenda kujifunza.
Listen with all your heart, precious servants of our Lord Jesus Christ.
Nisikilize kwa moyo wako wote, ewe mpendwa katika Bwana.
Those who are seeking diligently, seeking the kingdom of God,
Wewe unayetafuta kwa bidii, tafuta kwa bidii ufalme wa Mungu.
listen with all your heart.
Nisikilize kwa moyo wako wote.
You are going to find, if you have not yet found the kingdom of God,
Unaenda kutafuta, na ikiwa bado hujapata ufalme wa Mungu,
listen with all your heart, you will find.
nisikilize kwa moyo wako wote na utaenda kuupata.
A message about a soul journey
Ujumbe kuhusu safari ya nafsi
will give you so much to know about seeing in the spirit.
utakupa uelewa wa kuelewa kwa namna gani unaweza kuona katika roho.
The message will show you so much about what the devil sees,
Ujumbe utakupatia kuelewa ni kwa namna gani shetani anavyokutazama
how the angels see, and how we are supposed to see in the spiritual.
na ni kwa namna gani malaika wanakuona na jinsi gani unavyopaswa kuona au kutazama ulimwengu wa roho.
Precious servants of our Lord Jesus Christ,
Wapendwa katika Bwana wetu Yesu Kristo,
what we read in the scriptures is all aimed at winning a soul.
chochote tunachojifunza katika maandiko ni namna gani tunaweza tukaishinda nafsi,
Because the soul lost life.
kwa sababu nafsi inapoteza maisha,
And that is the life Christ comes to give us.
na Yesu Kristo amekuja kutupa huo uzima.
When you are walking, you are breathing, you ask yourself,
Ikiwa unatembea na unapumua, hemu jaribu kujiuliza,
which life are we talking about that Christ brings? Christ brings life for the soul.
ni maisha gani au ni uhai gani ambao Yesu amekupatia? Huo uhai anaozungumzia ni uhai ambao upo ndani ya nafsi.
The whole word in the scriptures is aimed to win a soul to God.
Lengo kuu katika maandiko ni kwa habari ya kuzivuna nafsi zimfate Mungu,
Because when God created man,
kwa sababu Mungu alivyomuumba mwanadamu,
when God breathed into man,
Mungu alivyompulizia mwanadamu pumzi,
we see in Genesis chapter 2, like verse 7,
tunaona katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 kama mstari wa 7,
man became a living soul.
mwanadamu akawa nafsi hai.
Precious servants of our Lord Jesus Christ, life
Wapendwa katika Bwana wetu Yesu Kristo, maisha
was in the soul. Man became a living soul.
yapo kwenye nafsi kwa sababu mwanadamu amefanyika kuwa nafsi hai.
So when man lost life, when man died, the soul lost life.
Kwa maana hiyo, mwanadamu akikosa maisha, mwanadamu akifa, na nafsi yake inakuwa imekufa.
So Christ is coming to the soul to bring life to the soul, to raise life.
Kwa hiyo Yesu anakuja kwenye nafsi na maisha yake yanaingia kwenye ile nafsi na ile nafsi inapata tena uzima.
Christ is the bread of life for the soul.
Yesu Kristo ni mkate wa uzima katika nafsi zetu.
We are talking about the soul because the soul is what God wants.
Tunaongelea kwa habari ya nafsi kwa sababu nafsi ni kitu ambacho Mungu anakihitaji.
Remember from that rich man in Luke chapter 12 verse 20.
Kumbuka kwa habari ya tajiri katika kitabu cha Luka sura ya 12 mstari wa 20.
When God told him, this night, today, your soul is required of you.
Pale ambapo Mungu alimwambia usiku wa leo wataichukua nafsi yako.
So it is the soul the Lord wants.
Kwa hiyo ni nafsi ambayo Mungu anahitaji,
And it is the soul which sins.
na ni nafsi ambayo inatenda dhambi.
Remember, in Ezekiel, a soul that sins dies.
Kumbuka katika kitabu cha Ezekieli inasema kila nafsi itendayo dhambi itakufa.
That's why we are talking about the soul.
Ndiyo maana nakwambia kwa habari ya nafsi,
Man in creation became a living soul.
Mwanadamu katika uumbaji alifanyika kuwa nafsi hai.
And in Genesis chapter 2, verse 17,
Na ndio maana ukitazama katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17,
when God told man that if you eat from that tree, you'll surely die,
ambapo Mungu alimwambia mwanadamu, ukila katika mti ule hakika utakufa.
God was talking to the soul.
Mungu alikuwa anazungumzia nafsi.
So Adam falling from the glory of God,
Kwa hiyo Adamu alianguka na akaacha utukufu wa Mungu.
we should consider Adam a soul.
Ilikuwa inahusu nafsi yake.
It is a soul.
Ilikuwa ni nafsi.
So we should mind about a soul.
Kwa hiyo tunapaswa kuzitazama nafsi.
It is the soul the devil wants.
Ni nafsi ambayo shetani anahitaji.
Those who go to the devil for fame, they sell their souls. The devil wants to exchange
Kwa hiyo hata wote wamwendeao shetani kwa ajili ya mafanikio huwa wanauza nafsi zao, maana anachokihitaji shetani ni mabadilishano.
anything from him. He wants your soul.
Atakupa chochote unachotaka, ila anachokihitaji kwako ni nafsi yako tu,
Because the soul is more valuable
kwa sababu nafsi yako ina thamani sana.
than this body. Because in the soul is where the demons hide, is where sin hides.
Nafsi ina thamani sana kuliko huu mwili, kwa sababu ndani ya nafsi mashetani ndipo yanapojificha na dhambi yoyote inajificha ndani ya nafsi.
It is in the soul that Satan has proof you belong to him.
Ni ndani ya nafsi ambapo shetani anaweza akajithibitisha kwamba huyu mtu ni wa kwangu.
It is in the soul where when we repent, Christ washes away what is in the soul. In the soul, he washes away the proof that one sinned.
Na ni ndani ya nafsi ambapo ukiomba toba, Yesu Kristo anashuka na kukusafisha na kuondoa ule ushahidi wote ambao unampa shetani uhalali katika maisha yako na kusema ya kwamba wewe ni wa kwake.
Precious servants of our Lord Jesus Christ,
Wapendwa katika Bwana wetu Yesu Kristo,
those who see the spirit, they see the soul.
ukitenda dhambi katika roho, umetenda dhambi katika nafsi.
Before one sees the light, one becomes aware
Kabla mtu hajaiona nuru, anakuwa na uelewa wa hali ya nafsi.
of the condition of the soul. It is the soul which is supposed to follow the spirit and not the flesh.
Na ni nafsi ambayo inapaswa kuifuata roho na sio mwili.
It is the soul which matures towards the spirit.
Na ni nafsi ambayo inakuwa kuifuata roho.
It is the soul which becomes born of a spirit,
Inakuja kuwa ni nafsi ambayo imezaliwa na roho.
then enters into the spiritual kingdom.
Ndipo sasa inakuwa na uwezo wa kuingia katika ulimwengu wa roho.
It is the soul which backslides.
Na ni nafsi ndiyo ambayo inaanguka.
Precious servants of our Lord Jesus Christ,
Wapendwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo,
it is the soul that they have hidden from humanity, not to know their soul,
na ni nafsi ambayo inaficha utu wa binadamu. Umetakiwa kwanza ufahamu nafsi yake, kwa sababu ukijua nafsi ndio umeujua utu wake jinsi ulivyo.
so that they can blindly enter into hell.
Hivyo unaweza ukaingia kuzimu kama kipofu.
Precious servants of our Lord Jesus Christ,
Wapendwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo,
it is the soul the devil wants.
ni nafsi ambayo shetani anahitaji.
A soul without the garment of light, Satan has access to that soul.
Nafsi bila vazi la nuru, shetani anayo nafasi katika nafsi hii.
When a soul doesn't have the garment of light,
Kama nafsi haina vazi la nuru,
Satan sees that soul as the weakest.
shetani anaiona kwamba hii nafsi ni dhaifu,
Because Satan knows if a soul does not have that garment of light from Christ, then the soul only has a skin.
kwa sababu shetani anajua kabisa ya kwamba hii nafsi ikiwa haina vazi la nuru kutoka kwa Bwana Yesu, inakuwa peke yake ipo na ngozi.
And Satan knows as long as you only have a skin and not that garment of light,
Na shetani anajua kabisa kama una ngozi na una ili vazi la nuru, anajua wewe ni wa kwake.
he knows you are his. This is why in Job chapter 2 verse 4,
Na hii ni kwa nini? Ukiangalia Ayubu sura ya 2 mstari wa 4,
Satan was talking of skin for skin.
shetani alikuwa anamwambia Mungu ngozi kwa ngozi.
He was saying a mere skin.
Kwa habari ya ngozi,
Satan does not believe that one who has a skin can win him.
shetani haamini mtu yoyote ambaye ana ngozi anajua kabisa huyu mtu hawezi kumshinda.
Satan does not believe it.
Na shetani haamini kabisa.
Satan believes anyone
Shetani anaamini kwamba
who does not have a garment of Christ is weak and Satan will win him. So we should mind about our souls, precious servants of our Lord Jesus Christ.
Mtu yeyote ambaye hajamvaa Kristo au ana vazi la Kristo, huyu mtu hawezi kumshinda shetani. Kwa hiyo tumetakiwa tuangalie katika hilo, nafsi zetu ziweze kufunikwa, wapendwa, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Just by thinking about own soul, it brings someone to Christ.
Ukiwa unataka kuitawala nafsi, tunazungumzia mtu ambaye yuko chini ya uangalizi wa Yesu Kristo.
Making one aware that there is a soul which is valuable,
Kumfanya mtu ajue ya kwamba ana nafsi ambayo ina thamani,
which can either go to hell or be born of a spirit to enter heaven.
ambayo inaweza kuingia kuzimu au kuzaliwa upya katika roho na kuingia katika ufalme wa Mungu.
Just by knowing that, one can give their life to Christ,
Kwa kujua haya ndipo sasa unaweza ukampa Yesu maisha yako,
because he wins souls
kwa sababu yeye amezishinda nafsi ziende mbinguni.
to heaven. We preachers of the word of God, we are soul winners.
Tunaofundisha neno la Mungu, sisi ni washindi wa nafsi.
We are supposed to tell everyone around us, our neighbor, about the soul,
Tunapaswa kuambia watu wote wanaotuzunguka, majirani zetu, kwa habari ya nafsi.
so that they can mind about them, their souls. Precious servants of our Lord Jesus Christ, the devil comes to steal, to kill, to destroy soul.
Wapendwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, shetani anakuja kuiba, kuua na kuangamiza nafsi.
It is the soul.
Ni nafsi,
The soul is very valuable. This is what God wants.
na nafsi ina thamani sana, na ndo kitu ambacho Mungu anakihitaji.
Many times on earth, when you see the world celebrating, just know the soul is in danger.
Mara zote katika ulimwengu ukiwa unaona unasherekea, basi tambua ya kwamba nafsi ziko katika hatari.
Whenever you see the world, many times when the world is celebrating, worldly celebrations, when the world is celebrating, is happy, just know that many times, most of those times, the soul is in danger. When your soul is in danger, Satan will make you celebrate.
Mara nyingi ukiona ulimwengu unasherekea, unaona mataifa yanasherekea, wanakuwa wana masherehe makubwa makubwa, sherehe nyingi, tambua ya kwamba nafsi za watu zipo katika hatari, na nafsi za watu zikiwa katika hatari, shetani anakufanya wewe kujisikia furaha tu na kusherekea.
He will make you blind so that you don't focus on the soul. For example,
Anakufanya wewe kuwa kipofu na wala hutokumbuka kutazama kwa habari ya nafsi. Hebu tuone kwa mfano.
many times when people are celebrating in the world, the soul is being killed. The soul is in danger.
Kwa mfano, watu wengi wakiwa wanasherekea katika huu ulimwengu, tunaona kuna watu ambao wanakufa, wengine wanakuwa katika hatari pia.
For example, when you see in athletics, you can see like in Olympics, you see when people are running, ladies are running, men are running.
Kwa mfano, ukiangalia pia katika riadha, mfano Olympics, unakuta kuna wanaume wanakimbia, wanawake wanakimbia, na watu wengi wanakimbia.
You can see people clapping for the first one. They are clapping, they're celebrating.
Utaona watu wengine wanapiga makofi, wengine wanasherekea, utawaona.
The demons are even clapping more.
Mapepo nayo yanapiga makofi zaidi yao.
Why? Because demons which are looking at souls,
Kwa nini? Ni kwa sababu mapepo yanayo yanaangalia nafsi.
the humans are looking at, for example, a lady running,
Mwanadamu tu naye unakuta anaangalia. Kwa mfano, unakuta mwanamke anakimbia,
and the lady is only thinking of reaching that string to be the winner.
na huyo mwanamke anakimbia, yeye mawazo yake yote ni kuangalia pale mwisho na anatafuta kuwa mshindi.
But the devil is looking at a soul.
Lakini anachokiangalia shetani kwa wakati ule ni ile nafsi.
The devil is looking at a soul, the way this lady is dressing with only that small thing.
Mapepo yanaangalia nafsi ya yule mwanamke, yanamwangalia pia jinsi alivyovaa.
So the devil can see that by the time, because the devil looks at your life,
Hivyo basi mashetani yatakuwa na pale vile amekaa na kuangalia tu kwa muda, maana walikuwa wanayatazama maisha yako.
the devil looks how you started home,
Shetani anaangalia umeanziaje nyumbani.
a humble lady, a humble girl,
Mwanamke mnyenyekevu na msichana mnyenyekevu,
dressing well, dressing decently.
umevaa vizuri, umevaa kwa heshima.
And then as you went into athletics, you started dressing indecently. You started dressing something small you cannot even dress at home with your children.
Unakuta ukiwa unaenda kukimbia riadha, unakuta umevaa vibaya, umevaa kanguo kana kubana, kanguo ambako hata huwezi kuvaa ukiwa nyumbani pamoja na watoto wako.
You feel you are not safe to dress like that. But now in athletics, you dress that, it means they have washed from you the fear of God.
Unajihisi hauko salama ukiwa unavaa vile, lakini nashangaa ukienda kwenye hiyo michezo ya riadha unakuwa uogopi. Maanake ni kwamba kitu unachokiogopa ni unakiabudu. Kwa hiyo pale unaabudu kwa Mungu wako yule.
You don't have the fear of God. You have dressed that small thing. You are running. For you are thinking of reaching
Kwa hiyo hii inadhihirisha kwamba hauna hofu ya Mungu, umevaa kanguo kana kubana na unakimbia, uogopi chochote.
that string to be the first one. But the demons are clapping that you are losing the fear of God in you. You have dressed in such a way that
Hili linakuwa ni jambo la kwanza, lakini pale mapepo unakuta wanakupigia makofi, wanashangilia kwa sababu umeshapoteza hofu ya Mungu ndani yako.
even at home you cannot dress like that before your children. But for you are not minding that. You are minding running to win. This is how Satan sees.
Ambavyo hata nyumbani kwako ukiwa na watoto wako unajua kabisa huwezi kuvaa hivyo, lakini pale vile akili yako inakuwa haipo, akili yako ipo tu kwenye kukimbia. Shetani ndivyo jinsi anavyokuona.
So as people are clapping, you think they are clapping for you, you are going to be the winner. And most people are clapping for that. But the demons are happy, the whole kingdom of darkness. They are happy that through athletics, they have made you lose the fear of God, that you dress indecently, but you don't even realize. You only think that athletics, you only think that because you're running, you're supposed to dress like that.
Sasa pale watu wanakuwa wanakushangilia kwa sababu ya kwamba wanakuona wewe unaelekea kushinda, lakini mapepo wanashangilia kwa sababu kwenye ufalme wao wa giza wameanza kukupata kwa sababu umeshapoteza hofu ya Mungu ndani yako, na kwa kupitia ule mchezo unakuwa ni mali yao, kwa sababu ndo mchezo ambao unakufanya wewe uweze kuvaa staili ile.
Satan sees victory over you because Satan remembers the humble girl you were before coming to athletics.
Mapepo na mashetani yanaona ushindi dhidi yao kwa sababu wanakuona kabisa ulivyokuwa nyumbani ulikuwepo uko humble, ulikuwa mnyenyekevu, lakini sasa umepoteza ule unyenyekevu wako, umevaa vibaya.
Satan remembers how you had the fear of God, how you minded about what you dressed.
Shetani anaanza kukumbuka ya kwamba jinsi gani ulikuwa na hofu ya Mungu, jinsi gani ulikuwa unavaa kwa kujisitiri.
But now you have reached an extent that you don't even mind. So this is where Satan claps. So I'm telling you this to show you that many times
Lakini sasa hivi unakuwa ufikiria hayo, na ndo sababu shetani anapiga makofi na anataka ukumbuke mara nyingine au mara nyingi ulimwengu ukiwa unasherekea, nafsi zinauawa,
when the world is celebrating, the soul is being killed. The soul is being captured.
nafsi zinakamatwa.
Precious servants of our Lord Jesus Christ.
Wapendwa katika Bwana,
In many times, even for example, like in wrestling, in many games, like in wrestling, people can be clapping because one is kicking, another is falling down. The demons are celebrating that humans
kwa wakati mwingi, kwa mfano katika michezo mbalimbali, especially kwa upande wa wasichana, unakutana na huyu anashindana na huyu, huyu amemwangusha mwenzake, watu wengine wanashangilia. Hii inakuwa ni katika hali ya kibinadamu.
are happy to see another harming another, hating.
Unakuta anafurahi anapomwona huyu amemponda mwenzake, yeye anabaki anafurahia.
Because even as you watch, the hate grows in you. The hate, you feel you want another wrestling to beat another one, to kick him, to box him.
Kwa sababu unakuta ukitazama unakuwa unachukia mtu huyu anapigwa, unatamani ainuke ampige huyu, amfanye chochote kile, yani ndio inakuwa ndo furaha yako, unasherehekea vile wanavyovifanya.
Demons celebrate because they see human
Mapepo yanashangilia kwa sababu yamemwona mwanadamu
who are created in the even image of God, who is love.
ambaye ameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, ambaye ni upendo.
Now humans are happy seeing hate being demonstrated, being manifested. This is how Satan sees.
Sasa binadamu yule anakuwa anashangilia maovu, anakuwa anaangalia, anafurahia ushetani, anafurahia ushetani, anakuwa anajidhihirisha, ambapo Mungu anakuwa kitu ambacho kinamchukiza Mungu, na shetani ndio jinsi anavyokuona wewe.
Precious servants of our Lord Jesus Christ,
Wapendwa katika Bwana wetu Yesu Kristo,
if we don't tell you and keep quiet, you will not know how Satan is attacking.
usipowaambia watu wakae kimya, hawawezi kujua kwamba shetani anawapiga
You will only be very blinded. So we talk about the soul so that you can know
na utabaki kuwa vipofu. Sasa tunaendelea kuongelea kwa habari ya nafsi,
how the world is in darkness and the devil is busy taking souls.
kwa namna gani ipo katika giza na shetani anaendelea kuchukua nafsi za watu,
He's diverting them from love to hate.
anaubadilisha upendo na kuwa chuki.
To hate. You reach an extent to whereby, like in boxing, you see one boxing another and he falls down and is helpless, and all people celebrate.
Wanakuwa tu na chuki. Kwa mfano, unakuta huyu kampiga mwenzake, ameanguka chini, ameumia na hana msaada. Unakuta wengine wanashangilia yule mtu kaumia. Kwa hiyo unakuta hamna upendo.
But Satan is celebrating even more because instead of being love as God is love, you are celebrating for another,
Na hapa ndipo ambapo shetani anashangilia zaidi, kwa sababu badala ya kuwa na upendo, kwa sababu Mungu wetu ni upendo, wewe unashangilia upande mwingine. Kwa maana yake hapo unaungana naye,
putting pain to another human.
unakuta unaweka maumivu kwa binadamu mwenzako.
This is how the devil sees. This is how he's capturing the world in darkness. This is how the world is blinded.
Hivi ndivyo shetani anavyotazama na ndivyo shetani anavyoweka ulimwengu katika giza na watu wote wanakuwa vipofu.
For this reason, we are going to talk about the soul journey
Kwa sababu hiyo ndio maana tunaongelea kwa habari ya safari ya nafsi.
so that you can know your own soul,
Sasa unaweza ukaijua nafsi yako wewe mwenyewe.
so that you can mind about your own soul and start to see
Sasa unaweza ukakumbuka kwa habari ya nafsi yako na ukaanza kuona
the schemes of darkness, the tricks, how darkness slowly
mipango ya giza na mbinu za giza na namna gani taratibu
pulls the soul to darkness, to hate from love.
wanavyoivuta nafsi yako kwenye giza na kuifanya ichukie ule upendo.
Because God tells us to love our neighbor as we love ourselves.
Kwa sababu Mungu anasema mpende jirani yako kama unavyoipenda nafsi yako.
But then when we see games, when you focus on games, wrestling, boxing, you see people demonstrating how hate
Unakuta unakaa kwenye michezo, kwenye mashindano, jinsi gani unavyoona watu wanachukiana, wanafanya nini, mambo ya ubaya tu.
is leading them to beat another to the extent of blood coming. And humans celebrate, they raise their hands.
Inakufundisha kwamba umpige mwenzako, damu imwagike, na wewe unakuta unanyosha mikono yako, unashangilia.
The devil is happy because souls are being killed. Love is being drained out of the soul.
Shetani anashangilia, anakuwa na furaha kwa sababu nafsi zinauawa na ule upendo unatoka ndani ya nafsi.
Life is being drained and filled. Instead, the souls are filled with hate.
Nafsi zinapotea na nafsi nyingine zinajazwa na chuki.
As people are watching movies, killing one another, movies of shooting, killing, destroying,
Na unakuta watu wanaangalia movie, watu wanavouawa, watu wanavyokufa, na unafurahi.
and you're happy. Satan is more happier because he knows by watching that, you are getting hate in you.
Shetani anafurahi zaidi yako,
You feel happy when another human is killing another.
kwa sababu anajua ya kwamba ukitazama vile utapata chuki ndani yako na utaanza kufurahi wakati mtu mmoja anamuua mtu mwingine,
And you see blood pouring down. This is how souls of many are taken over.
na utaona damu inavyomwagika chini. Na hivi ndivyo jinsi nafsi ya mtu inavyoteketea au inavyokufa.
As people celebrate to see the musicians, many musicians, for example, most of those musicians, like in many countries,
Vile vile kuna watu ambao wanapenda kusikiliza miziki sana sana kwa nchi nyingi.
when you see people celebrating them, the musician comes on stage and people are shouting.
Unakuta watu wanasherekea, wanashangilia watu wakiwa kwenye stage zile wanavyoimba miziki, unakuta watu wanapiga makelele, wanashangilia.
And the musician starts by saying, kill them, kill them, murder them, murder them. They are saying, they are talking to souls that kill them, murder them.
Na unakuta huo wimbo unaimba, waueni wanajisi, waueni, waueni wanajisi. Kwa hiyo unakuta huo wimbo unausemesha nafsi yako, unawaambia waueni wanajisi.
Precious servants of our Lord Jesus Christ,
Wapendwa katika Bwana wetu Yesu Kristo,
those who completely don't see the Spirit, Those who don't sense anything, at least know that
Kwa wale ambao hawawezi kuona ulimwengu wa roho wala hawawezi kuhisi ulimwengu wa roho, angalau basi ufahamu hiki.
the devil is targeting your soul.
Shetani anaiwinda nafsi yako.
He's using world entertainment to target your soul,
Anatumia burudani za kidunia katika kuiwinda nafsi yako,
to bring your soul into hate.
kuiweka nafsi yako katika chuki.
And from this hate, once the soul is filled with the hate, from this hate,
Na kutokana na hii chuki, nafsi yako ikiwa imejaa chuki,
because from this hate comes darkness.
kwa sababu kutokana na chuki ndipo linapokuja lile giza,
From darkness comes death.
na kutokana na giza ndipo kinapokuja kifo.
Just like in love, from love comes light, from light comes life.
Ni kama vile kwenye upendo, kwenye upendo inakuja nuru, na kwenye nuru unakuja uzima.
Wherever there is hate, there is darkness.
Kivyovyote, popote palipo na chuki ujue kuna giza,
Wherever there is darkness, there is death, but death for the soul.
na popote penye giza ujue pana kifo, na hicho kifo kinachozungumziwa ni kifo cha nafsi.
This is why we have to talk about the soul, precious servants of our Lord Jesus Christ.
Na hii ndio sababu ya kwamba ni kwa nini tunaizungumzia nafsi, wapendwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Because the devil is focusing on the soul as humans are focusing on the flesh.
Hii ni kwa sababu shetani anashughulika na nafsi, lakini mwanadamu yeye anashughulika na mwili.
The flesh is not real. That's why when you leave this body, when you leave the body, you see, you try to touch in the wall, the hands just pass. You try to touch in human beings, the hands just pass. Because when you leave this body, you can no longer relate with the humans. You cannot touch them. You cannot feel them.
Na huu mwili sio halisi. Kwa sababu gani nakwambia sio halisi? Kipindi utakachoweza kutoka nje ya huu mwili, utajaribu kushika vitu vya ulimwengu, utaona ni kana kwamba havina uhalisia, mkono wako utapitiliza. Utajaribu kushika wanadamu wenzako, lakini utaona mkono wako unapitiliza. Kwa sababu gani? Hii ni kwa sababu hamna uhusiano wowote. Kwa hiyo hautaweza kuwashika, hautaweza kuwahisi.
When you're out of the body, you cannot see the walls. You just go through them.
Na ukiwa nje ya mwili hautaweza kuona ukuta, utapita tu kwenye ule ukuta.
It is a sign to show you that all along the walls are not real.
Na hii inatuthibitishia kwamba huu ulimwengu tuliopo sio ulimwengu halisi.
It is a sign to show you that all along what is physical is not real.
Hii inaonyesha ya kwamba vitu vyote vinavyoonekana kwa macho ya kibinadamu sio halisi.
So if you are focusing on your soul, you realize that
Hivyo basi, ukiwa unashughulika na nafsi yako,
what is only real and eternal and life is the Word of God.
uhalisia na ukweli ni upi na maisha ya umilele kwa kupitia neno la Mungu.
Is the Word of God alone.
Ni neno la Mungu peke yake.
So it is very important, those who are seeking diligently, you discover this
Kwa hiyo ni muhimu sana na kuna faida kulitafuta hili, utakuja kugundua.
early enough so that you start to see the physical as it does not exist.
Hivyo basi utaanza kuona ya kwamba huu ulimwengu wa mwili haukuwepo.
So that you start to walk by faith, not by sight. You start to believe that
Utaanza kutembea kwa imani, sio kwa kuona. Utaanza kuamini kwamba
is that inside you a light being. And this light
ndani yako wewe ni kiumbe wa nuru, na hiyo nuru
is the covering to the soul, is the garment that covers the soul. Then it is now a light.
ni kifuniko, ni vazi ambalo linaifunika nafsi yako, na hilo vazi ndiyo nuru na linatoa nuru.
The soul becomes born of the light, and it is also now light, a spirit, then enters a spiritual kingdom.
Hapo nafsi yako inakuwa imezaliwa katika nuru, na hiyo nafsi yako itaingia katika ufalme wa nuru.
Precious servants of our Lord Jesus Christ,
Wapendwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo,
a time will come and God will say, this day your soul is required of you.
muda unakuja Mungu atakwambia, ninahitaji hiyo nafsi yako.
But the contents of your soul, what is inside the soul, is what you have ever seen, what you have ever heard, whichever place you went to, whatever you thought,
Na lengo ni kwamba, je, uliona nini na ni nini ulichokifanya, ulitoka wapi ukaenda wapi? Vile vitu vyote ambavyo viko ndani ya nafsi yako ndivyo Vinavyoanza kuonekana.
These are the things in the soul. It is the evidence that one sinned.
Hivyo ndio vitu ambavyo viko kwenye nafsi, na hivi vitu vitasimama kama ushahidi.
Satan wants the soul because that is where there is evidence that one sinned.
Na shetani anaipenda nafsi, anaitaka nafsi kwa sababu nayo pia imebeba ushahidi.
So precious servants of our Lord Jesus Christ, let us focus on the soul. The devil is focusing on the soul. Even God is focusing on the soul. He wants the soul. That's why we are soul winners.
Kwa hiyo wapendwa katika Bwana wetu Yesu Kristo, tunapaswa kushughulikia nafsi zetu kwa sababu shetani anaitafuta nafsi yetu na Mungu naye anazitafuta nafsi zetu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe washindi wa nafsi.
And many times, because the devil knows that we are children of God
Na ni mara nyingi, na ni kwa sababu shetani anajua ya kwamba sisi ni wana wa Mungu,
and we are heirs in the kingdom of God.
sisi ni wa ufalme wa mbinguni.
And the devil knows once we know who we are, he cannot stand in front of us. He cannot. If we understand we are children of God and we start to operate as children of God, the demons cannot come near light.
Na hilo shetani analitambua ya kwamba sisi tukijifahamu sisi ni nani, ya kwamba sisi ni wana wa Mungu, na tukianza kufanya kazi kama wana wa Mungu, hatoweza kusimama mbele yetu. Mashetani wote wanatambua ya kwamba ni hali gani ya nuru ambayo inatoka kwetu tukisimama katika nafasi zetu.
Demons are darkness. There is no darkness that can stand in the same place with light. The darkness will run away.
Na mapepo ni wa giza, na hakuna giza ambalo linaweza likasimama mbele ya nuru. Lazima giza litakimbia tu.
But now the devil is mocking to show that we who are light,
Na sasa shetani anadhihaki, anatuonyesha kwamba sisi ni wa nuru
it is now darkness chasing us.
na kati tunaandamwa na giza.
That's why you see many Satanists coming up with movies like Tom and Jerry.
Ndio maana inakuwa hivyo. Na nimeona ushetani mwingi kwenye movie kama za Tom na Jerry,
The message they are spreading is that
na ujumbe unaosambaa ni kwamba
naturally, according to God's creation plan, the rat is supposed to run away from the cat.
kiuhalisia katika uumbaji wa Mungu na mpango wa Mungu katika uumbaji, panya ametakiwa akimbie mbali kuondokana na mbele ya uso wa paka.
The rat is supposed to run away from the cat. But when you see the movies they're making, like for example, Tom and Jerry, you'll see that it is the rat making traps
Panya anatakiwa kumkimbia paka. Lakini ukiangalia kwenye ile movie walivyoitengeneza, tunaona ya kwamba panya anatengeneza mitego
and the cat is falling to the traps.
na paka ananasa katika mitego yake.
Yet by nature, how God created, it should be the rat to run away from the cat.
Kiuhalisia kwa jinsi Mungu alivyoumba, panya ndo alitakiwa kukimbia kutokana na paka.
But now in the movies you see, it is the cat running away from the rat. They are mocking to show that those who are children of God, they are the ones running away from the devil. They are mocking to show that how comes light is running away from darkness.
Lakini sasa kwenye ile movie unakuta shetani anadhihaki, anaonyesha kwamba ni kwa jinsi gani ya kwamba watoto wa nuru wanavyomkimbia shetani, nuru jinsi gani inalikimbia giza. Shetani anazidi tu kudhihaki.
How comes light is all the time worried of demons, which are darkness?
We tangu lini ukaona nuru inapigwa na giza?
This is the message in these movies. That's why they bring out movies. You see a rat, which is a boss, and has a pet who is a cat.
Huu ni ujumbe ambao unaelezewa katika hii movie, ambapo tunamwona panya ni kama bosi, lakini yule mwingine tunamwona ni paka.
They are mocking to show that naturally the cat should eat the rat, but now it is the rat, the boss, and the cat is the pet.
Hii wanadhihaki, wakati kiuhalisia tunaona paka anakula panya, lakini kwenye hii movie tunaona ya kwamba panya ndiyo bosi, lakini
So once you start mining about the soul, you are going to see how this world, the devil is ruling and mocking.
kwa hiyo tukianza kufikiri kwa habari ya nafsi, tunaona ni kwa jinsi gani kwenye ulimwengu shetani anavyotawala na kudhihaki.
And when you leave this world, that's when you realize that
Na tukiondoka katika ulimwengu tutatambua ya kwamba
all material available,
vitu vyote vilivyopo,
everything we need to find God was available.
but we were blind.
Vitu vyote ambavyo tunatakiwa tuvitafute kwa Mungu vipo, lakini tumekuwa ni vipofu.
When you leave this body, that's when you realize that
Utakapoondoka katika huu mwili ndipo utakapogundua hivyo.
much as there is darkness in the world, but when you seek, you can find everything is available if you seek diligently. God has not hidden himself from us.
Haijalishi kuna giza, lakini vitu vyote vipo. Utavipata pale ambapo utakapoamua kuvitafuta kwa bidii. Mungu hajajificha, Mungu yupo miongoni mwetu.
So, precious servants of our Lord Jesus Christ, we are going to share about the soul so that you don't be blinded, so that you don't be left behind.
Kwa hiyo wapendwa katika Bwana wetu Yesu Kristo, tunaenda kujifunza kwa habari ya nafsi. Kwa hiyo usiwe kama kipofu, usikae mbali.
Because Adam, when God created him, when God created man, man became a living soul.
Kwa sababu Adamu alivyoumbwa, Mungu alivyomuumba mwanadamu, mwanadamu alikuwa nafsi hai.
When God breathed into Adam, he became a living soul. So life is in the soul.
Kwa hiyo Mungu alivyopuliza pumzi ndani ya Adamu, Adamu alikuwa kiumbe ambacho kina uhai. Kwa hiyo na uhai upo ndani ya nafsi ya mtu.
Sin, S-I-N, means Satan in nature, hides in the soul. We are soul winners.
Dhambi, maana ya dhambi manake ni asili ya shetani. Na dhambi asili yake hii inakaa ndani ya nafsi. Na sisi ni washindi wa nafsi.
And God will appear to you. God will reveal himself to you as an individual soul.
Na Mungu anaonekana na kujidhihirisha katika nafsi yako kibinafsi.
God will not reveal himself to a group. It will be an individual soul.
Na Mungu ajidhihirishi kwa mtu katika kundi la watu, bali Mungu anajidhihirisha kwa mtu katika nafsi yake kibinafsi.
Even when you hear the word of God, God reveals to you the truth as one individual. Even if you're seated like 1,000 people,
Hata ukiwa unasikiliza neno la Mungu, Mungu anakufunulia ukweli ndani ya nafsi yako wewe peke yako, hata kama umekaa katika kundi la mawatu maelfu.
God revealed to you in the heart, you alone.
Mungu atajifunua kwenye nafsi yako wewe peke yako.
Depending on your relationship with him, God revealed himself to you alone.
Kutokana na mahusiano yako ya wewe na yeye kibinafsi, Mungu atajifunua kwako kibinafsi.
So we should mind about the soul. In whatever you do, ask yourself, what is the condition of my soul?
Kwa hiyo unapaswa kuiangalia nafsi yako. Katika chochote unachokifanya, angalia ni hali gani ambayo inaikuta nafsi yako.
When the angels come, they want to see Christ.
Na malaika wakija, wao wanachotaka, wanataka kumuona Kristo ndani yako.
And for Christ to manifest, that light comes in the soul and starts to light and chase away darkness.
Na Kristo kujidhihirisha ni nuru inakuja kwenye nafsi yako. Baada ya hapo inaanza kumulika na kufukuza giza lililoko ndani yako.
When that Christ comes, the Spirit of Christ, he's a spark of light which comes.
Na Kristo anavyokuja, roho ya Kristo inavyokuja, ni kama mwanga ambao unakuja na kumulika.
But this spark comes through obedience, through the love. This spark increases and shines, starts to search out to send away darkness.
Na huo mwanga ukishakuja kupitia utii na kwa kupitia upendo, huo mwanga unakuwa unaongezeka na kumulika na unaanza kufukuza lile giza.
In whatever we do, let us mind about the soul, because it is in the soul that God will manifest himself. It is in the soul.
Hivyo basi, katika chochote kile ambacho unachokifanya, hebu jaribu kutafakari kwa habari ya nafsi, kwa sababu ni ndani ya nafsi ambapo Mungu anajidhihirisha, yani ni ndani ya nafsi.
The soul is what God is looking for. The soul is what we are winning. The soul is what backslides.
Ni nafsi ambayo Mungu anaitazama, ni nafsi ambayo inapata ushindi, na ni nafsi ambayo inaanguka.
The soul is what follows the spirit to get life.
Ni nafsi ambayo inapaswa kuifuata Roho ili iweze kupata uzima.
Precious servants of our Lord Jesus Christ,
Wapendwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo,
this is why we are talking about the soul this day.
hii ndiyo sababu ya kwa nini tunajifunza kwa habari ya nafsi siku ya leo.
The soul
Nafsi ni kitu ambacho Mungu anakihitaji.
is what God wants. This body goes to the dust.
The spirit goes back to the Father, but now it is the soul which remains.
Huu mwili utakaporudi mavumbini na roho itakaporudi kwa Baba, ambacho kitakachobaki ni nafsi.
It is this soul we should be aware of in this life
Nafsi imetakiwa kuwa na ufahamu wa kuyaelewa haya maisha kabla haijachelewa.
before it is too late. It is the soul that we should mind about. It is what God gives. It is what Christ gives, that white garment.
Ni nafsi ambayo inapaswa kufikiri ni kitu gani ambacho Mungu ameipa na kitu gani Yesu Kristo ameipa. Hichi kitu ambacho ametupa ni lile vazi.
It is the soul. So, precious servants of our Lord Jesus Christ, we are talking about the journey of a soul.
Wapendwa katika Bwana, tunazungumzia kwa habari ya safari ya nafsi.
So, all the scriptures we see in the Bible, God is demonstrating the journey of a soul, how the soul starts the journey.
Katika maandiko tunaona ya kwamba Mungu anaelezea safari ya nafsi na ni jinsi gani nafsi ya mtu imeanza safari.
The same way the children of Israel, how did they start? They started by finding themselves in Egypt.
Ni pale ambapo ilianza safari ya wana wa Israeli, ambao tunaona Mungu alianzia kuwatafuta katika ile nchi ya Misri.
Just as the soul, we find ourselves here on earth.
Ni sawa na nafsi zetu zilizotafutwa katika dunia.
So as the children of Israel started in Egypt, so the souls start from darkness.
Na kama vile wana wa Israeli walivyotafutwa kutoka katika nchi ya Misri, na vile vile nafsi zetu zilianzia katika giza.
How they went to Egypt, it was one person, Joseph.
Na ni nani alienda Misri? Alienda mtu mmoja ambaye anaitwa Yusufu.
So the souls,
Kwa hiyo nafsi,
how they start, it was one Adam who fell, and through him we all died. So Christ comes, is the light, is the spark that comes and starts to open the eyes of our understanding.
kwa hiyo vile vile hata nafsi zetu zilipoanza ni pale ambapo Adamu alishindwa na watu wote tukawa tumekufa, na ndipo alipokuja Yesu Kristo. Alikuja kama nuru, na yeye ndo ile nuru ambayo amekuja kutufungua macho yetu tuweze kuona.
All the miracles Jesus did was demonstration of what will happen to the soul. Like raising Lazarus, it meant Christ is going to give life to our souls, and in our souls we will awake, just like Lazarus was called out of the grave.
Kila muujiza ambao unaonekana kwa Yesu ni inaonyesha kwamba ni kitu gani ambacho kinatokea katika ulimwengu wa roho katika nafsi zetu. Kwa mfano, Yesu alivyomwamsha Lazaro inaonyesha ni namna gani nafsi zetu zinavyoamshwa na Yesu Kristo akija katika maisha yetu. Tunaona Lazaro anaamshwa kutoka katika makaburi, ndivyo hivyo nafsi zetu zinavyoamshwa.
But when he came, when Lazarus was called out of the tomb where he had been buried, when he was called out, he came, but he was still tied, he was still blind. It is to show that even us, when we receive Christ Jesus, we receive that life, but spiritually we are still blind and tied, just like Lazarus.
Tunaona Lazaro alivyoitwa na Yesu, alitoka katika kaburi, lakini alikuwa amefungwa sanda. Vile vile alikuwa bado aoni. Vile vile ni watu wengi ambao wanaitwa na Yesu Kristo, wanapata neema ya wokovu, wanapata ule uzima wa nafsi, lakini bado wanakuwa ni vipofu, hawaoni rohoni.
Jesus opening the eyes, it was demonstrating that he will open our spiritual eyes of the soul.
Yesu Kristo kufungua macho ya vipofu inatuonyesha kwamba Yesu Kristo anafungua vipofu wa kiroho macho yao yaliyoko katika nafsi zao.
Everything is about the soul. So those who see the spiritual, they are only looking at the soul. It is the soul they are looking at.
Kwa hiyo vyote vinatokana na hiyo nafsi, na mtu yeyote ambaye anaona katika roho, ujue kabisa anaona kwa kupitia ile nafsi yake.
When the soul follows the spirit, the soul becomes born of a spirit. It is consumed by that light of the spirit.
Wakati nafsi yako inaifuata roho, inakuwa imezaliwa upya katika roho. Na kwa kuwa roho inakuwa ina mwanga, inakuwa inafuata ule mwanga wa roho.
And if the soul follows the carnal mind, the flesh, then the soul dies.
Na hiyo nafsi ikifuata mwili itakufa tu.
Romans chapter 8, verse 6.
Warumi 8 mstari wa 6.
Following the carnal mind is death. They are talking of death to the soul. Following the spirit is life. It is life to the soul. When the soul follows the spirit, That is where the soul gets life.
Tunaona ya kwamba nia ya mwili ni mauti, na hiyo mauti inakuwa ni mauti ya nafsi, na nia ya roho ni uzima milele na amani, na huo uzima milele ni katika roho. Kwa hiyo ukifata roho, nafsi yako itapata uzima ule wa milele.
So, precious servants of our Lord Jesus Christ,
Kwa hiyo wapendwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo,
the soul becomes much aware.
nafsi inakuja kuwa na uelewa sana.
When you receive Christ, it is the soul that starts to be aware
Utakapokuwa umempokea Yesu Kristo, nafsi yako itaanza kuwa na uelewa wa
of moving forward or backsliding.
kusonga mbele ama kurudi nyuma.
The Holy Spirit convicts us of the condition of the soul.
Roho Mtakatifu anatubadilisha kwenye hali ya nafsi.
When you do something bad
Ukifanya jambo baya,
and you feel bad, the Holy Spirit convicts you that what you have done is not good.
utajikuta unajisikia vibaya. Roho Mtakatifu atakusaidia kujua kwamba hichi kitu ninachokifanya sio kitu kizuri, ni kitu kibaya.
The Holy Spirit is convicting the soul that you are backsliding.
Roho Mtakatifu atakuonyesha kwa kupitia nafsi yako ya kwamba unarudi nyuma.
Instead of following the Spirit, now you are moving towards the flesh.
Badala ya kuifuata roho yako, unafuata hatua zako mwenyewe kuufuata mwili.
It means the Holy Spirit is focusing on the soul.
Inamaanisha kwamba Roho Mtakatifu anashughulika na nafsi,
It is the souls which move on the narrow path, not these physical bodies.
na ni nafsi ambayo inapita katika ile njia nyembamba, sio hii miili yetu ambayo inaonekana kwa macho ya damu na nyama.
Precious servants of our Lord Jesus Christ,
Wapendwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo,
we are talking about the soul.
tunazungumzia kwa habari ya nafsi.
The soul is what prays. When Jesus says true worshippers worship in the spirit and in truth, he's talking of the souls. It is the soul which has to worship, but from the spirit, not in the flesh.
Nafsi ndiyo inayomwabudu Mungu. Pale ambapo Mungu anasema waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli, anazungumzia kwa habari ya nafsi. Nafsi ndiyo inaweza kuingia katika roho na kumwabudu Mungu katika roho na kweli, sio hii miili ya damu na nyama.
So everything is about the soul.
Kwa hiyo kila kitu kinahusu nafsi.
So the devil is trying so much to blind human not to mind about their own soul, not even try to find out what's wrong with the soul, what's going on in the soul.
Kwa hiyo shetani anajaribu kuwapofusha watu na kuwafanya wasifikiri kwa habari ya nafsi zao. Kwa hiyo wanakuwa ni kama vipofu wa nafsi ambao ajui nafsi yake inafanya nini na nafsi yake inaendaje.
Ability to know what is in your soul
Uwezo wa kutambua nini ambacho kipo kwenye nafsi yako
enables you to know the measure of your faith,
itakusaidia kujua kipimo cha imani yako.
enables you to know how God looks at you,
Itakusaidia kujua Mungu anakutazamaje.
enables you to know how the angels see you, how the demons see you. This is where the confidence comes.
Itakusaidia kujua malaika wanakuonaje, mashetani wanakutazamaje. Hapa ndipo ujasiri unapoanza kuja.
Your faith increases when you understand how your soul looks like
Imani yako itakuwa ukiwa unaelewa nafsi yako inaonekanaje.
and you find there is no blame. This is where the faith increases and you can
Utajikuta imani yako inakuwa na kuongezeka.
comfortably stand before God,
Utakuwa na furaha pale ambapo Mungu anasimama mbele yako,
because you'll be aware of what is inside your soul.
kwa sababu utakuwa na uelewa wa nini ambacho kiko ndani ya nafsi yako.
Just like Jesus said,
Ni kama vile Yesu anavyosema, hamna kitu kwangu
there is nothing in me. In me there is nothing of his.
na kwangu hamna kitu chake.
Jesus was talking of his soul
Yesu alikuwa anazungumzia kwa habari ya nafsi yake
when he was saying that in him there is nothing of Satan.
wakati anavyosema ndani yake hakuna chochote cha shetani,
In me there is nothing of him. Jesus was talking of a soul, him a soul.
na anavyosema ndani yangu hakuna cha kwake, anamaanisha na anaongelea kwa habari ya nafsi.
So precious servants of our Lord Jesus Christ, the soul is what prays.
Kwa hiyo wapendwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, nafsi ndiyo inayosifu.
In the spirit, it is the soul.
Katika roho ni nafsi, na
And the devil is also looking for the soul.
shetani naye anaishawishi hiyo nafsi.
Precious servants of our Lord Jesus Christ,
Wapendwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo,
the devil is also looking for the soul.
shetani anakuwa anaiangalia ile nafsi,
So the battle is for souls.
na vita ni vya nafsi.
Precious servants of our Lord Jesus Christ, it is for souls.
Wapendwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, ni kwa nafsi.
It is the soul which moves upward.
Ni nafsi ambayo inaenda juu.
Christ gives us the gospel of peace, the shoes in our feet.
Kristo ametupatia injili ya amani, ndivyo viatu vya miguu yetu.
These shoes are fit for the soul, not for the flesh.
Hivi viatu ni kwa ajili ya nafsi, sio kwa ajili ya mwili.
The helmet of salvation is for the soul, not not for the flesh.
Chapeo ya wokovu ni kwa ajili ya nafsi, sio kwa ajili ya mwili.
So in whatever you do, mind about the soul.
Hivyo basi, kwa chochote ambacho unakifanya, fikiri kwa habari ya nafsi.
In whatever you do, ask yourself, what I'm doing, does it glorify God?
Kwa chochote unachokifanya, hemu fikiria, ninafanya hichi kitu kinaleta utukufu kwa Mungu?
Is it helpful to the soul?
Inaleta matumaini kwenye nafsi?
Does it bring the soul closer to God?
Inaisogeza nafsi yangu karibu na Mungu?
When you involve in traditional rituals, in initiations, in all that black magic,
Ukiwa unahusika na mambo ya kimila na mambo ya kitamaduni na mambo ya uchawi,
it is the soul that is affected, not the flesh.
ni nafsi yako ambayo inadhurika, sio mwili wako.
It is the soul.
Ni nafsi.
The sin hides in the soul.
Dhambi inajificha kwenye nafsi.
When you leave the body,
Ukitoka nje ya mwili,
whatever you've ever done, any sin, anything, it will still be very, very visible in the soul.
chochote kile ambacho utakuwa unakifanya kitakuwa kinaonekana vizuri sana katika nafsi.
So we should mind now
Sasa nataka uangalie kwa habari ya nini ambacho tunazungumza, maeneo ambayo tunayoenda na ni nini ambacho tunachokifikiri, kwa sababu
about what we say, which places we go to, what we think, because this is how a soul feeds.
hii ni namna ambavyo nafsi zetu zinavyopata chakula.
Just like you see a magnet, when you bring many metals, small metals,
Hii inakuwa ni kama sumaku, kama vile unavyoona sumaku, unavyoweka vyuma vingi, vyuma vidogo vidogo.
and you bring a magnet, you put it in the middle, the magnet will pull all those metals on the
Baada ya hapo ukachukua sumaku ukaiweka katikati, utaona kinachotokea ni kwamba ile sumaku itavuta vile vyuma vyuma vidogo vyote vilivyokuwa vinaizunguka.
magnet. Even our soul is like that. Our soul,
Vile vile nafsi zetu ni hivyo hivyo.
whenever we are in some place, the soul records everything. Whatever you hear, you listen, whatever you think, how the place,
Nafsi zetu zikiwa sehemu inakuwa hivyo hivyo, zinarekodi vile vitu ambavyo tunavisikia, vitu tunavyoviona, ile eneo likoje.
what happens in the place, all these things are in the soul.
Vitu hivyo vyote vinakaa ndani ya nafsi.
Just like you see a memory card keeps things on the phone, videos, images,
Inakuwa ni kama vile memory card ambayo inaweka vitu katika simu, unakuta kuna video, kuna nyimbo.
audios. So even our soul, that is where everything is recorded.
Kwa hiyo katika nafsi zetu unakuta kuna vitu ambavyo vimehifadhiwa katika hiyo nafsi.
So this is what is brought back when you stand before God.
Hivi vyote vitatokea pale ambapo utakuwa umesimama mbele za Mungu.
They bring back whatever you have ever said, whatever you have ever done. It is the evidence
Vitu vyote vitaonekana, vitu vyote ambavyo umevifanya na ushahidi wake,
that you sinned or
ambavyo umeona au
you are forgiven. Because it is all in the soul.
vyote ni juu ya nafsi,
It is all in the soul.
ni ndani ya nafsi.
So, precious servants of our Lord Jesus Christ,
Hivyo basi, wapendwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo,
we should mind about our soul.
tunatakiwa tuzitazame nafsi zetu.
Ask yourself always in your heart,
Mara zote jiulize kutoka ndani ya moyo wako, ndani ya nafsi yako,
in my soul, am I minding about the progress of the soul?
ninaangalia maendeleo ya nafsi yangu?
Because above all things, we should mind about the prospering of the soul. Above all things,
Kwa sababu juu ya mambo yote ambayo tunatakiwa tuangalie, ni lazima tuangalie mafanikio ya nafsi. Hii ndio juu ya vitu vyote.
we should mind about so much
Tunatakiwa tuangalie kwa hali ya juu hali ya nafsi.
the condition of the soul. Above all things, we should mind about condition of the soul.
Vitu vya kuangalia katika hali ya juu ni kuangalia hali ya nafsi zetu.
Remember third letter of John,
Kumbuka waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 mstari wa 2.
chapter 1, verse 2. So in whatever we do, we should mind about progressing of the soul.
Kwa hiyo kwa chochote ambacho unachokifanya, kumbuka mafanikio ya nafsi yako.
We should focus on what benefits the soul,
Unatakiwa kushughulikia namna gani nafsi yako inaweza ikanufaika.
not just the body, but what benefits the soul.
Sio tu kwenye mwili wako, angalia na manufaiko ya nafsi yako.
Many celebrations in the world, the world is celebrating, while at the same time Satan is celebrating that souls are being taken.
Katika sherehe nyingi za duniani tunaona watu wanasherekea, wakati huo huo shetani naye anasherekea na nafsi za watu anazichukua.
Souls are being killed because a soul that sins dies.
Nafsi zinauawa na unakuta kila nafsi inayotenda dhambi inakufa.
All rituals in the world, they aim at killing the soul. All of them, they aim at winning the soul to darkness.
Makuhani wote wa giza Kazi yao ni moja tu, kuua nafsi za watu au kuzishinda nafsi kuelekea katika ufalme wa giza.
So, precious servants of our Lord Jesus Christ, in whatever we do, mind about the soul.
Kwa hiyo wapendwa katika Bwana wetu Yesu Kristo, kila jambo unalolifanya, hemu fikiri kwa habari ya nafsi yako.
Mind about the soul.
Fikiri kwa habari ya nafsi.
So, the journey of the soul
Hivyo safari ya nafsi
is what is demonstrated by the children of Israel starting from Egypt.
inafunuliwa kama safari ya watoto wa Israeli ambao walianza safari yao katika mji wa Misri.
Because just like our soul, we start by, because when you receive Christ, it is because you have recognized the soul is on a journey to hell.
Ni kama nafsi zetu tunavyookoka au kumpa Yesu maisha, ni kwamba tumegundua nafsi zetu zina safari ya kuelekea kuzimu.
Then you decide to receive Christ to forgive you so that you can turn. When you are going towards hell, you are going towards darkness, towards night. But when you receive Christ, your soul, you start to move towards day,
Lakini unapokutana na Yesu, nafsi yako inageuka. Unapomkubali Yesu Kristo, nafsi yako inaacha kufuata ile njia ya giza na inaanza sasa kuifuata nuru,
where there is light, where you can see. Yet in the darkness, you use not to see. But when the light comes, the soul, you start to see things you use not to see.
Nafsi yako itaanza kutafuta mwanga uko wapi, wapi inaweza kuona. Wakati huo katika giza huwezi kuona, lakini mwanga unavyokuja, nafsi yako inaanza kuona.
So, precious servants of our Lord Jesus Christ,
Hivyo wapendwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo,
the soul prays, not the physical body. In the physical body, you can be deceived anything. In the physical body, you can find people saying they are slapping the devil, they are kicking the devil, they are shouting at the devil.
nafsi yako ndiyo inayosifu, sio katika ulimwengu wa mwili. Katika ulimwengu wa mwili tunaweza tukadanganya, ukasema anampigia makofi shetani, anamwimbia shetani, anapiga makelele kwa shetani.
Our weapons, the sword, the word of God, is a weapon,
Silaha zetu ni upanga, neno la Mungu ndiyo silaha zetu,
is a spiritual weapon for the soul, not for the flesh.
ndiyo silaha zetu katika nafsi, sio katika ulimwengu wa mwili.
So, precious servants of our Lord Jesus Christ, in whatever you do, mind about the soul.
Hivyo wapendwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, chochote unachofanya, fikiri kwa habari ya nafsi.
What is the condition of the soul?
Hali ya nafsi imekaaje?
The Holy Spirit will always remind us the condition of the soul,
Roho Mtakatifu mara zote hutufunulia hali za nafsi zetu,
because the soul will be required at some point. The soul will be required.
kwa sababu kuna sehemu nafsi itahitajika, nafsi yako itahitajika.
A time will come when the soul will be required.
Kuna majira yatafika na nafsi yako itahitajika.
So the soul, after you know about your soul, you realize that the soul is the one which decides either to move upward in God, to grow spiritually, or backward.
Baada ya kujua kuhusu nafsi,
The soul will know. In the soul, you'll know.
utakuja kutambua kwamba nafsi yako ndiyo inayoamua nikuwe kuelekea juu ili niweze kupata ukuaji wa kiroho katika roho au nianguke chini katika dhambi. Nafsi yako inakuwa inajua, ndani ya nafsi yako kunakuwa kuna utambuzi ambao unakusaidia kujua.
When something is not of God and they want you to participate, in the soul you'll know this is not right.
Na kama kitu hiki sicho cha Mungu na umetakiwa uchangie, ndani ya nafsi yako itatambua kwamba kitu hichi sio cha Mungu, hichi kitu hakipo sawa.
Inside you, you'll know that no, this is not right.
Ndani yako utatambua kuwa kitu hiki hakiko sawa.
So, precious servants of our Lord Jesus Christ,
Wapendwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, nafsi
the soul has to recognize the truth.
inatakiwa kutambua ukweli,
And it is the soul that will be filled
na ni nafsi ambayo inatambua
to the measure and stature of Christ the Messiah.
na kupima neno la Yesu Kristo Mesia.
So the soul, once you mind about the soul, when people talk things which are not glorifying God be near you, you feel you want to go away from that place because you know they will damage your soul.
Nafsi, ukiwa unaiangalia nafsi yako, hata ukikaa karibu na watu ambao wanaongea vitu ambavyo havimpi Mungu tukufu, utajisikia tu ndani yako unataka kuondoka katika lile eneo, kwa sababu unatambua ya kwamba vitu hivi vinaweza vikaharibu nafsi yangu.
They'll be you, because you have decided to be part of that place.
Ndio maana unatambua mimi sipaswi kuwa katika ile eneo.
So, precious servants of our Lord Jesus Christ, when you realize that everything is about the soul, it will be much easier for the Holy Spirit to demonstrate.
Wapendwa katika Bwana wetu Yesu Kristo, ukitambua vitu vyote vinahusu nafsi, Ndipo itakuwa ni rahisi Roho Mtakatifu kukufundisha
So many scriptures, and then you'll know, oh,
maandiko mengi na utayajua yote.
they all mean the same. They are all connected.
Maana zake zote ziko sawa na zote zimeunganishwa,
Because the word of God is the same yesterday, today, and forever.
kwa sababu neno la Mungu ni lile lile la jana, leo na hata milele.
Because the word of God is intended towards the soul, not the flesh, but the soul.
Kwa sababu neno la Mungu linaingia moja kwa moja ndani ya nafsi, sio ndani ya mwili.
That's why God says, follow the spirit, not the flesh. It means he's talking to the soul.
Na ndiyo maana Mungu anakuambia ifuate roho, usifuate mwili. Hii inamaanisha kwamba Mungu anazungumza na nafsi.
And in the soul, you know that God will make his will known to the people.
Katika nafsi utagundua kwamba Mungu ameyaweka mapenzi yake yajulikane kwa watu.
The soul is in the will. So the moment you decide to do what is of God, God notices the will, the decision of the soul.
Na kufanya mapenzi hayo ya Mungu ni maamuzi ya nafsi, maana Mungu amempa mwanadamu chaguo.
God notices that.
Mungu hasemi kwamba
So the soul is valuable.
nafsi ina thamani, nafsi ina thamani.
The soul is valuable. When you go and kneel down before any image or statue or something and you worship it, it is the soul that is affected.
Ukaenda ukapiga magoti mbele ya kitu, aidha inaweza ikawa ni picha, ukianza kukiabudu, ambacho kitakachoathirika ni ile nafsi yako.
In the physical, you may think it is normal to go and worship a statue, to kneel down, but the soul will have conviction
Katika hali ya kawaida unaweza ukaona kile ni kitendo cha kawaida, lakini ndani ya nafsi yako utaona kuna hukumu, utakuwa unahukumiwa
that what you are doing is wrong.
ya kile unachokifanya sio sahihi.
Because it is in the soul that God breathed and man became a living soul.
Kwa sababu ni ndani ya nafsi ambapo Mungu alipumua, alipuliza ile pumzi na mwanadamu akawa nafsi hai.
So when you do something that does not glorify God,
Hivyo basi, ukifanya jambo ambalo halimpi Mungu tukufu, Roho Mtakatifu
the Holy Spirit is convicting the soul that what you're doing is wrong. Repent, change your way. The Holy Spirit is also focusing on the soul.
anakuwa anamshuhudia huyu mtu hukumu ya kwamba hichi kitu ulichokifanya sio sahihi, tubu. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu anadili na nafsi.
So, precious servants of our Lord Jesus Christ,
Hivyo basi, wapendwa katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, kwenye huu ulimwengu tuna kusudi,
on earth here, we have a purpose. We have an aim to know about the soul, to mature in the soul, to grow spiritually. It is the soul that is going to become born of a spirit.
tuna jukumu la kuijua nafsi, na nafsi zetu zimetakiwa zikue, ziifate ile roho iweze kurithi uzima milele.
So, precious servants of our Lord Jesus Christ, in the journey of the soul, the soul has a will. A time comes and you mind about what you have decided, the will,
Wapendwa katika Bwana, katika safari ya nafsi, nafsi ina maamuzi yake, na kuna muda utakuja kuulizwa kwenye hiyo nafsi yako, uliamua nini?
what you have decided in the heart to do.
Moyo wako uliamua kufanya nini?
Because it is the soul which has life.
Kwa sababu nafsi ndiyo yenye maisha.
It is the soul which feels receiving the word and own it.
Ni nafsi.
When the soul receives from God, you start to own it. What you feel, what you listen to and believe that God is talking to you, this is what you have inside you.
Nafsi ndiyo inayopokea na kusikiliza kutoka kwa Mungu. Kile unachokisikiliza na kukiamini ndicho ambacho kitakachokaa ndani yako.
Even in the end, this is all you have inside you, what you listen to and believed.
Hata mwishoni wataangalia ni nini ulichokisikia na kukiamini.
This is all you have inside. This is the only truth in you, what you listen to and you have in your heart.
Hichi ndo kitu ambacho unacho, na hichi kitu ndicho ulichokisikiliza, na ndio ukweli, na ndio maana upo kwenye moyo wako.
This is what also David realized in the end. Remember the last words when David was dying. When you read in the book of 2 Samuel, I was talking with one servant of God about this verse.
Na Daudi aligundua hichi kitu, aligundua. Ukiangalia maneno ya Daudi wakati anataka kufa, ukiangalia katika kitabu cha Samueli wa pili, kuna hii sura hapa, kuna mtumishi wa Mungu mmoja nilikuwa namuelezea.
When you read in the 2 Samuel chapter 23 verse 2,
Ukiwa unasoma kitabu cha Samueli wa pili sura ya 23 mstari wa 2,
when David was dying, his last words, he realized that the Spirit of God
wakati anakufa aligundua ya kwamba ni Roho wa Mungu
was speaking By him,
Alikuwa akiongea naye kwa kupitia neno lake.
by his word. David realized that what he used to speak, it was not him, it was God, because it's about a soul being born of a spirit.
Daudi aligundua kwamba